Ijumaa tarehe 27 mwezi wa 9 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema wametepeta makombora ya MK14 Shabalala yateketeza mashamba ya miwa Kagera. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine nasema Ngorongoro ya wafyatua Zanzibar Challenge Under 20. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Yanga ya watesa mashushushu wa Zesco United. Na habari nyingine nasema Mashauzi Classic kupeleka burudani Morogoro. Habari kamili katika ukurasa wa 17. Na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, hili ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa nasema Simba hii si size yenu, yenyamazisha Bukoba ikiipiga Kagera Sugar 3-0. Kagere mtu mbaya, Kagere mtu mubaya apiga mbili safi, ajibu mnayemjua amerudi, Mkude kazi anayo. Habari nyingine nasema Yanga huko Ndola ni kama sinema. Na habari nyingine nasema kisa Simba RC Malima amvaa kocha. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Ngorongoro ya chapa Zanzibar na mhasibu TFF aruka kihunzi. Habari nyingine nasema sifa za anayekupenda kwa dhati, basi utaweza kuzijua ndani ya gazeti hili la Bingwa. Na mashabiki wa mchoka Sosha. Habari kamili katika ukurasa wa 16. Ndoa ya Ben Pol yanukia na Messi kuikosa Inter Milani, wakati kile Jona anaumwa jamani. Hii ni habari nyingine iliyopo katika gazeti hili la Bingwa Ijumaa tarehe 27 mwezi wa 9 2019. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kuu unaosema nenda zako, mashabiki wa mchoka Sosha wataka aondoke. Habari nyingine nasema Harry Kane haikuna kichwa Tottenham, na mwingine akamatwa huko na mwingine akamatwa kifo cha rapa. Ni rapa yupi huyo? Basi ni gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema mkongwe Puyol aigomea Barcelona. Kevin De Bruyne ang'olewa Manchester City. Habari kamili katika ukurasa wa 13. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema Mo ajipange tu, bilionea GSM afanya kufuru tena. Yanga kuishi kama Ulaya, gharama za hoteli kwa heri. Bwawa la kuogelea, gym ya kisasa, na maana itakuwa hapo ni Jangwani. Sasa mambo yatakuwa mazuri kweli kweli. Basi tusubiri tuone. Habari nyingine katika gazeti nasema Kagera anafunga tu, Kagera chali atupia bao mbili safi, rekodi yavunjwa Kitemi, kazi yote kwa Mura huko Musoma. Ni Simba ikishinda 3-0 dhidi ya Kagera Sugar. Habari nyingine katika gazeti nasema Wenger anaitaka Man United. Everton versus Man City saa 1:30 usiku ikiwa ni EPL kesho Jumamosi. Mobeto afungua kitu ndoa yake mpya. Na habari nyingine nasema hatari, nyota hawa wamtia hofu Lwandamina. Na habari nyingine katika gazeti hili ni msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambapo inaonyesha Simba Sports Club wapo kileleni wakiwa na pointi 9 wakifuatana wakiwa na pointi 9 nao wakitofautiana magoli ya kufunga na kufungwa na michezo ya kucheza. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, katika ukurasa wake wa mwisho napambwa na habari kubwa inasema Allegri ndani, Pochettino nje. Na tetesi za mastaa juu katika ukurasa wa 7, Levy kumuuza Kane kwa pauni milioni 250. Na gazeti jingine, gazeti Championi Ijumaa likipambwa na habari kubwa nasema Simba msituzoe kabisa, Kagere amenyamiwa atafuna uwanjani. Simba 3 Kagera 0. Kapombe asema tutawapiga hadi wakome. Na habari nyingine nasema kutoka Zambia, Yondani amvuruga Lwandamina. Hujuma za Zesco Yanga wakati wa umeme. Na striker Zambia asema Zesco wanafungika, Yanga wakaze. Yanga yagawa tiketi 500 Zambia. Mashabiki wa Bongo watua Ndola kibishi. Leo ni gazeti la Championi likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 27 mwezi wa 9 2019. Kabla kuondoka, tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Dimba ikiwa ni katuni ya Mwagito. Huyu jamaa hapa anamwambia Mwagito, refa mbona umejinamia kulikoni? Mwagito na kujibu anasema, wewe acha tu ndugu yangu, huyu Sosha atakuja kutuua.
Haya, na katuni nyingine ipo katika gazeti Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata hapa yupo kwa daktari. Daktari anamwambiaje? Una pressure ya kupanda. Wakudata anajibu anasema, kwa hiyo ninunue ngazi? Daktari anamuuliza, ya kazi gani? Wakudata anajibu anasema, ya kushusha pressure. Basi ni Wakudata akihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Ijumaa njema.